Maelezo kwa ujumla kwa wakuu wa mikoa. Lengo la kuzungumza nanyi leo ni kukumbushana tu dhamana mlionayo. Nilishawahi kuambia kwamba mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika kipande kile cha ardhi alichokatiwa. Na kwa maana hiyo wewe ndiyo rais wa kule. Rais wa taifa, wa nchi. Mvua ikinyesha hakuna usingizi. Unajiuliza, wananchi wangu wa wapi watamka wamezama? Wapi nitasikia daraja limeporomoka? Wapi nitasikia watoto wamekumbwa? Wapi nitasikia? Hulali. Jua likitoka hulali. Je, wakulima watapata chakula kweli? Mwaka huu tutavuna kweli? Je, kuna hivi? Itakuwaje? Vyanzo vya maji viko salama kweli? Na nyinyi wakuu wa mikoa mnatakiwa muwe hivyo kwenye maeneo yenu. Nimeona a number of cases mpaka aje waziri mkuu azunguke huko akafungue maghala yalofungua mapikipiki, akafungue nini, akafanye nini. Wakuu wa mikoa mpo, lakini nanyi wakuu wa mikoa mnawaapisha wakuu wa wilaya ambao nao wamekatiwa kipande cha ardhi, wao ndo wakubwa pale, lakini mambo hayaendi, yanaenda hayaendi, yanaenda hayaendi. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya, una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wakati Makonda anazunguka, kuna kibibi nadhani ilikuwa kaskazini, anasema nyumba yangu wamenihamisha, lakini nyumba yangu mwenyewe kila napokwenda sipati, nakwenda wilayani sipati, nakwenda wapi wananiona mzee, mimi nakwenda wapi na wajukuu, wazazi wao wamekufa wameniachia. Unamsikiliza ule mtu unasema hao walioko huko hawana, yani hawakumbwa na moyo, hawamsikilizi huyu bibi, hawasikii hii shida ya huyu bibi. Yani watu wamekufa kabisa kule, hisia haziko. Watu wana shida, wananyang'anywa, wanadhulumiwa, hisia haziko. Nilikuwa naangalia ripoti ya ardhi jana. Kuna migiant mtu mmoja na migogoro 6-7 ya ardhi. Kachukua kule, kachukua huku, kachukua huku, na anapewa na nani? Halmashauri. Si ndio anakoanzia? Anatoa pesa chache, halmashauri wanampa, tayari mgogoro. Lakini kwa wakati huo anajiona kashinda. Lakini mbele ya safari, haki ikiwa si yako, si yako tu. Si yako tu. Iko siku itafukuka kwamba hiyo haki sio ya kwako. Nendeni simamieni wananchi, haki zao zisidhulumiwe, na ndio kazi yako na ndio dhima yako. Uko pale kusimamia hilo.